Poa baba.
Umekuwa mzoefu sana kwenye mechi kama hizi Simba na Azam mara nyingi, na tumeona leo performance yako ilikuwa iko vizuri sana. Mchezo kiujumla ulikuwaje kwenu kama wachezaji?
Unajua tunacheza mechi kama hizi, mechi kubwa. Unajua wote watu wamefanya mazoezi, wametuma vizuri. Sisi kama wachezaji tumeongea beki yetu tumechezaji. Hii mechi mnajua mechi ngumu. So tingie pale twende tukapambane. Kwa na wewe watakuja kupambana na sisi tunakuja kupambana.
Okay, mmecheza na Simba ina wachezaji ambao wanyumbulifu sana kama wakina Sakho, lakini tumeona leo nafasi yako ulikuwa umemaki vizuri sana. Ulimsoma Sakho kabla ya kuingia kwenye mchezo wa leo?
Mpira uko hivyo, unajua unamjua ile Sakho kuti anacheza vizuri. So wewe ukaingia ndani pale, hauangalii eti nani huyo. Unaangalia yule kuti naye anacheza vipi, unaangalia matokeo yote anafanyaje. So sisi kama wachezaji, kama mimi nimejua ule Sakho ukampa nafasi ya kucheza mpira atakupa tatizo.
Bruce, kwenye msimamo wa ligi mko katika nafasi ya 5. Inapotezea nyinyi ushiriki wa kimataifa. Mnadili nayo vipi kama wachezaji?
Sasa hivi sisi tunaangalia mechi ziko mbele kwetu. Hatuangalie kuti table imesimama vipi, ile tutaona ligi kiisha. Sasa hivi tunaangalia mechi inakuja mbele kwetu. Tuangalie kuti tuko nafasi ya 5 ya vipi. Sisi tunaangalia mechi zinakuja mbele kwetu.
Lakini kimahesabu bado mnapambania nafasi za kushiriki michezo ya kimataifa?
Yeah. Tunapambana, tunataka ile nafasi ya tatu. Tunajua kuna timu nyingi zinataka ile nafasi ya tatu. Sisi kama wachezaji tumeongea na sisi tunaitaka kama wao wanaitaka. So tutapambana.